Mwanaharakati maarufu wa Uganda Agather Atuhaire amerejea nyumbani Uganda, lakini amefichua kuwa aliteswa na kulazimishwa kuvuliwa nguo akiwa kizuizini nchini Tanzania. Akizungumza kwa uchungu, Agather ameahidi kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wale waliomtesa. Haya yanajiri siku moja baada ya mwanaharakati mwingine kutoka nchini Kenya, Boniface Mwangi, ambaye alikamatwa pamoja na Agather kuachiliwa na kudai pia aliteswa. Akisimulia haya ama akisimulia mkasa wake, Agather alisema alifika nchini usiku wa manane, siku moja kabla ya kesi ya Tundu Lissu, kiongozi wa upinzani kutoka kule nchini Tanzania aliyeshtakiwa kwa uhaini. Asubuhi yake alishtushwa kuona simu nyingi kutoka kwa Boniface Mwangi na mkewe, ambaye alimuuliza kama yupo salama. Ujumbe kutoka kwa Mwangi ulimjulisha kuwa amekuja kukamatwa hotelini. Tukio hili lilimshtua sana. Akielezea namna alivyokamatwa, Agather alisema baada ya kumaliza kufuatilia kesi ya Tundu Lissu Mei 19 mwaka 2025 katika mahakama ya Kisutu, Dar es Salaam, alirejea hotelini alikofikia. Polisi walifika na baada ya kuangalia kamera za CCTV na kumwona akichukua begi la Boniface Mwangi, walimkuta akila na kumwomba kuzungumza naye. Anasema walikuwa kama watano na walikuwa na ghadhabu, ingawa yeye aliwapa ushirikiano kamili akiamini ni jambo dogo akiwa na Mwangi. Waliniuliza nimekuja kufanya nini Tanzania, na nilijibu kuwa kuja Tanzania si kosa la jinai. Niliwauliza kama walikuwa wametoa tangazo kuzuia wageni kuingia, na kama ndio basi maafisa wa uhamiaji uwanja wa ndege walikuwa wameshindwa kutekeleza majukumu yao. Agather alieleza hayo. Aliongeza kuwa walionekana kukasirika zaidi kwa kuwa alikuwa akiwajibu kwa kujiamini, na walimwambia mawakili waliokuwa nao waondoke na warudi kesho. Anasema walimwambia Boniface Mwangi watamtahiri kwa mara ya pili. Kuhusu yeye mwenyewe walimwambia watamfundisha adabu. Waliniuliza nina watoto wangapi? Nikamwambia wawili. Wakanijibu unataka mtoto watatu, utapata watatu. Agather alisimulia kwa uchungu. Katika kile kinachotajwa kuwa mateso makali, Agather alifichua kuwa walinivua nguo, walinitupa chini, walinifunga pingu, walinifunga miguu na mikono, wakapitisha mbao kati ya miguu yangu na mikono na kuning'iniza, wakaanza kunipiga kichwani na kunifanyia vitendo vibaya sana. Maelezo haya Agather yanakuja baada ya taarifa ya kuachiliwa kwa Boniface Mwangi ambaye pia alidai kuteswa wakati akiwa kizuizini. Wawili hao walikamatwa wakiwa pamoja na sasa wote wawili wanajitokeza na madai mazito ya kuteswa, wakitaka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yaliyowatesa. Wanaharakati hao walikuja kuhudhuria kesi ya Tundu Lissu ambayo imehairishwa mpaka Juni 2 mwaka huu, huku wanaharakati wengine kutoka Kenya akiwemo wakili Martha Karua kuzuiwa kuingia Tanzania wakirudishwa kwao Kenya. Mpaka sasa polisi nchini Tanzania haijatoa tamko lolote kuhusiana na taarifa hizi za kuteswa kwa wanaharakati hawa. Ingawa awali Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa onyo kali kwa wanaharakati kutoka nchi jirani kuacha kuingilia masuala ya ndani ya Tanzania, akisisitiza kuwa taifa hilo haliwezi kuwa shamba la bibi ambapo kila mtu anaingia na kufanya apendavyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa toleo jipya la sheria ya mambo ya nje ya mwaka 2001 toleo la mwaka 2024 wiki hii, Rais Samia Suluhu Hassan alisema kuna mwenendo unaoibuka wa baadhi ya wanaharakati kuvuka mipaka na kuingia masuala ama kuingilia masuala ya ndani ya nchi, hali ambayo haiwezi kuvumiliwa. Tusiwe shamba la bibi, nikimnukuu Kwamba kila mtu anaweza kuja na kusema anachokitaka. Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region ama kanda yetu hii ya Tanzania kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku, alisema Rais Samia. Alitoa kauli hiyo siku moja baada ya wakili mashuhuri wa Kenya na aliyewahi kuwa waziri wa sheria Martha Karua pamoja na jaji mkuu wa zamani Willy Mutunga na wanaharakati wengine wawili kuzuiwa kuingia nchini Tanzania. Walikuwa wamewasili kushuhudia kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu ambayo imeendelea leo katika mahakama ya Kisutu. Ni mengi mtazamaji ambayo tunaendelea kukuandalia. Bila shaka usiondoke hapo ulipo. Kikubwa ni kwamba uweze kusubscribe ili wakati wote tutapokuwa tunaziweka taarifa zetu basi utanufaika, utavuna pakubwa. Mimi naitwa Festo Mdogo, the last one.
Lakini tusiwe shamba la bibi kwamba kila mtu anaweza kuja akasema nalolitaka lipo Tanzania, halipo, watu wakajisemea tu. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.